Bakr Razi, Ibn Sina. Hawa ndo watu waliokuja kugundua maradhi inaitwa saktatu dimaghia, ambayo leo tunaita stroke. Wameyajua na wakayapa tiba yake, maradhi aina mbalimbali ambayo leo ni mzigo mkubwa kwa umma. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tabibu al-a'zam, daktari mkubwa, naye alikuwa ana maneno makubwa juu ya asali. Katika hadithi ambayo imesimulia Ibn Majah katika sahihi yake Mustadrak, anasema Abdullah ibn Mas'ud, alaikum bishifaaini al-asal wal-Quran. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bishifaaini, changamkeni, jilazimisheni kuzitumia dawa mbili, alquran wal-asal. Dawa ya kwanza ni Quran na dawa ya pili ni asali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, sahaba anasema kana Rasulullahi yuhibbu alhalwa wal asal, Mtume alikuwa anapenda halua na alikuwa anapenda asali. Asali alikuwa anakunywa kwa sababu aliwaambia Waislamu, ashifau fi thalatha, tiba, pozo, ponyo iko katika mambo matatu. Akataja sharbatu asal, kunywa asali, walhijama, kupiga chuku, kuumika, cupping, na alkai, na moto. Lakini Mtume akasema anhaakum anil kai, mimi nakukatazeni msitumie sana tiba ya moto. Lakini hijama na sharbatu asal, Mtume akaitangaza kwamba tuitumie, hiyo ni tiba nzuri. Leo hatuchukui tiba za asli ambazo ni tiba nabawi, tiba Qurani. Hata wazungu baadhi yao alitunga kitabu mmoja akakiita Al-Asal Shifau Alladhi Jaa Bihi Alwahy. Kitabu kimetafsiriwa kwa Kiarabu, anasema asali ni tiba na dawa ambayo imeletwa na wahyi kutoka mbinguni. Lakini unapoumwa kidogo hukimbilii vitu kama hivi ambavyo vimetajwa katika Qur'an, unakimbilia madawa mengine mengineo waliotengeza watu fulani fulani unaowaona wewe wana akili kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakataza kufanya hivyo. Mtume alikuwa akisema tadawu ibadallah, tafuteni dawa waja wa Mungu, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ma anzala daan illa ja'ala laha dawa, hakuteremsha ugonjwa isipokuwa akateremsha na dawa yake. Kwa hiyo ni sunna kutafuta dawa, asije mtu akaumwa akasema mie nipo tu hivi hivi, maadamu Mungu kajalia ugonjwa ataniponya. Walimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kutafuta dawa ni kupinga kadari ya Mwenyezi Mungu? Wakisema huwa min qadarillah, huko kutafuta dawa pia ni moja katika kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mwema ni Saidina Umar alipokuwa anakwenda Sham, akaambiwa usiingie, kuna maradhi ya taun. Kwa nini unaingia Umar ibn Khattab na kuna maradhi ya taun? Akasema hatuwezi kuingia huko, lazima tubadilishe njia. Mmoja akamwambia Umar, atafiru qadar Allah, unaikimbia kudra ya Mungu? Wewe ni sahaba wa Mtume, kama Mungu akakuandikia kufa na maradhi ya taun utakufa tu. Kwa nini ukimbie? Nenda zako, kama imepangwa utakufa. Saidina Umar akasema nafiru min qadari llahi ila qadari llah, tunakimbia kudra ya Mungu kwa kuitegemea kudra ya Mungu pia. Hata huku kukimbia ni kudra ya Mungu, kukimbia pia ni kudra ya Mungu. Kwa hiyo kutafuta dawa pia ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika dawa alizozisifu Mtume ni asali. Ashifau fi thalath, dawa katika mambo hayo matatu. Alasal, kunywa asali angalau kijiko kimoja kila siku. Na Sayyidina Ali ibn Musa al-Kadhim, Sayyidina Ali Ridha ibn Musa al-Kadhim ibn Ja'far as-Sadiq radiyallahu ta'ala anil jami. Ja'far as-Sadiq alikuwa ni mmoja katika wanachuoni wakubwa. Sasa mwanawe alikuwa na ilmu ya tiba, tena tibu nabawi. Akaandika kitabu, kitabu chake kinaitwa Risala Adh-Dhahabiyya katika mambo ya tiba. Anawahusia Waislamu, anasema istakhdimu al-asala waz-zanjabil litaqwiyati adh-dhakira, tumieni sana asali na tangawizi kwa sababu ya kukomaza memory. Katika maradhi makubwa leo tuliokuwa nayo, udhaifu wa bongo zetu. Mtu utamwambia mimi leo siku ya tano ninahifadhi. Unahifadhi nini? Kul a'udhu birabbil falaq. Siku ya 15, wiki mbili, bado hajaona ndani sura moja tu, tena ndogo katika sura zake. Ukihifadhi kitu kidogo kinapotea, memory iko inaregarega, kwa Sababu gani? Kwanza kwa sababu ya wingi wa maasi. Imam Shafi anasema siku moja alipita mwanamke akamtizama, na mara nyingine unaona bila kukusudia, sio ile kukusudia, kwa sababu kuna watu wanasema twende tukasafishe macho. Kusafisha macho manake kutizama hasa, lakini yeye anasema nimetizama, waqa'at aini ala saqi imra'atin khata'a, bila mimi mwenyewe kujua, nikajishtukizia tu nafsi imechukuliwa na mguu wa mwanamke anayepita pale. Basi baadaye nikaondoka kwenda kusoma. Anasema sijaona uzito wa kuhifadhi kama siku hiyo. Kila nikifanya mbinu zangu za kuhifadhi, na alikuwa genius katika kuhifadhi. Nasema kana yusajilu aluluma binazratin wahida, kile kusoma akipitisha tu tayari vimekaa vitu hapa. Lakini siku hiyo anajitahidi hawezi. Akamwona mwalimu wake akamshtakia. Mwalimu wake akamwambia, kwa sababu unafanya maasi. Akatafuta maasi gani ninafanya? Mwenyewe alikuwa akisema uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala minhum ash-shafa'a wa akrahu man kanat bida'atuhu almaasi wa in kunna sawa'an fil bidaa. Anasema nawapenda watu wema lakini mimi simo katika watu wema. Imam Shafi anasema hii ni tawadhu. Hasemi mtu mimi ndo namba moja katika watu wema, hapana. Nawapenda watu wema lakini mimi simo katika watu wema, huenda nikapata shafaa yao. Na namchukia mtu ambaye bidhaa yake ni maasi, japokuwa mimi na yeye bidhaa zetu sawa. Akasema na mimi nimo katika watu wa maasi. Kama wewe humo sawa, umekuwa nani? Maasum min Allah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saidina Imam anasema nikamshtakia Waki ibn al-Jarrah, kwa nini siku hizi inakuwa ngumu kwangu kusoma? Akamwambia acha maasi. Basi Shafi'i akasema shakautu ila Waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi, nilimshtakia Wakii uzito wa kuhifadhi kwangu, akaniambia niache kumaasi Mungu. Ndugu zangu, maasi yana athar, maasi yanaacha fingerprint, maasi yanaacha mambo. Na miongoni mwa mambo yanayosababishwa na maasi, kudumaa katika akili zetu, hakuna baraka katika mambo yetu. Wa akhbarani bi anna alilma nurun, na akaniambia ikiwa wewe ni Muislamu umejikubalisha, basi ujue nuru ni elimu na elimu ni nuru. Wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Mungu hapewi mtu asi. Sasa alikuwa kawiyatu dhakira, kila anachokisoma mara moja tu anahifadhi. Sasa moja katika vitu ambavyo vinasababisha akili kukaa vizuri, na akili lazima tuiprotect, ndugu zangu Waislamu. Akili ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu daima anatuuliza, afala taqilun, afala taqilun, afala taqilun, hamna akili, hamtumii akili zenu? Sababu akili ina mahala pake. Hawa ulama falsafa wote hawa ilikuwa ni akili, na falsafa ni akili, na akili ikiona mambo ambayo yanahitajika inaambiwa lazima iende. Akili ikipinga mambo ya hakika ndo inatakiwa mtu akomeke. Ndio Sharawi alikuwa akisema faqif inda almuntahaka ayuha alaql, ewe akili simama katika mpaka wako, usivuke zaidi ya hapo. Asitokee mtu akawa na akili mpaka akasema hakuna Mungu, hiyo tena sio ya akili. Lakini akili inatakiwa kutumia, na mtu ukiona mwanao ana akili, kipaji kile unatakiwa kukiendeleza. Lakini leo watoto wetu tunawatafutia hasa vipaji vingine vingine vya kuwaundia. Unataka awe footballer mzuri kwa sababu umeona dili kubwa leo kucheza mpira. Lakini mambo ya akili, ya udaktari, ya kuvumbua, ya elimu, ya kuhifadhi vitu kwa wingi, hii ni akili, na akili inatakiwa itunzwe, isichafuliwe kwa ulevi, isichafuliwe kwa bangi, isichafuliwe kwa aina yoyote. Akili bakie safi, kwa sababu Uislamu umeichunga sana akili. Ndio maana umeharamisha mukhaddirat, kwa sababu akili ni kitu kizuri kinapendwa sana. Mtu akikwambia huna akili wewe, amekutukana tusi kubwa. Na kweli kama huna akili utakuwa unachekesha daima wa abada. Angalia Saidina Iyas alikuwa mtoto mdogo, lakini alipokuwa na akili alipewa yeye kazi ya kadhi, kwa sababu katika kuhukumu nako kunahitaji vile vile akili. Siku moja wamekuja watu wawili wanadaiana, mmoja anakataa kama anadaiwa, mwingine anasema wewe nakudai. Iyas akamwambia kaeni, lete shahidi yako. Shahidi wako nani unamdai huyu? Akasema shahidi yangu mimi Mungu, hatukuwa na mtu mwingine yeyote tulipokuwa tunapeana pesa. Akamwambia basi Maadamu shahidi yako Mungu, Mungu atatoa njia za kupata haki yako. Ni mahala gani mlipeana pesa? Akamwambia mahali kuna mti mkubwa, tulikaa hapo nikampa pesa hizo na tukakubaliana kwamba atanilipa na leo ananiruka. Akamwambia basi wewe nenda mpaka mahali ambapo kuna mti mkubwa ulimpa pesa, ambaye shahidi wako hapo alikuwa Mungu. Pengine ukifika hapo Mungu atakuletea bayana za kwamba pesa zako ziko vipi, ziko wapi, utazipataje. Sawa, akaondoka. Yule ambaye anadaiwa akamwambia, na wewe kaa hapa mpaka mwenzako arudi. Njooni watu wengine, akawa na wahukumu watu wengine. Baada ya kama dakika 10 yule amejisahau, akamuuliza, unafikiri mwenzako kishafika katika huo mti ambao mlipeana pesa? Anasema bado hajafika. Akamwambia muongo, muongo, ulichukua pesa za watu, ulijuaje kama hajafika? Tizama, tizama Muislamu, hii wala sio aya ya Qur'ani wala sio hadithi ya Mtume, lakini alfikratu la tualaju illa bilfikra. Fikra inaleta solution ya fikra kama hiyo. Huyo mtu anataka tu kidogo ujanja. Anamuuliza kishafika? Na bado hajafika, najua distance ni kubwa. Anambia wewe ulijuaje kama hajafika, kama hakukupa kweli pesa? Akasubiri, akamwambia bwana ngoja arudi. Akirudi akamwambia bwana kishakiri kama kakupa pesa, nenda katoe pesa za watu. Akili tu ndugu yangu Muislamu. Yaani Muislamu ni mtu wa akili akili. Ndio maana anaulizwa afala yatadabbarun, hawazingatii katika akili zao Qur'an. Kwa nini tumesema haya? Na ndio maana Qur'ani imejaa, imefanya ikram ya akili wewe. Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema siku moja amekaa na Sayyidina Muawiya. Muawiya alikuwa ni mtu wa siasa radhiallahu anil jamii, ni mtu ambaye anajulikana katika historia yake kwa wepesi na kufikiria haraka haraka. Abdullah ibn Abbas amekaa naye kidogo, wanazungumza. Akamwambia, ndugu yangu, wewe katika nyumba ya akribai wangu, nipe majumba yalokuwa kule Taif ambayo unayamiliki, na mimi ndo kiongozi, Ali khalifa wa Uislamu, nipate kuyafanyia kazi na utanipa? Yule Abdullah ibn Abbas akamwambia, na mimi nina haja, utanitekelezea? Akamwambia nitakutekelezea. Muawiya anamuuliza utanitekelezea hilo? Abdullah kabla hajamjibu naye anamuuliza, na yangu utanitekelezea? Akamwambia nami nitakutekelezea. Akamwambia basi majumba nimekupa. Shanipa majumba. Akamwambia barakallahu fik, Mungu akubariki, laqad wasalta rahim, umeunga koo vizuri, wewe ni mtu mwema, Mungu akubariki. Lakini na wewe ombi lako nini? Akamwambia na mimi ombi langu nirudishie majumba yangu nilokupa. Na yule ameshakubali. Akamwambia basi haya, nimekurudishia. Alijua huyu sio mtu wa kawaida, ukimwachia hivi kidogo. Sasa alipomuuliza swala tu, utanipa nilichokuambia na kuomba unipe? Akamwambia na wewe utanipa nitakachokuambia unipe? Yule akamwambia ndio nitakupa. Na mimi nitakupa. Nimekupa majumba na mimi nirudishie mwenyewe majumba yangu, sikae nayo. Basi ndugu zangu Waislamu, anasema Abu Jafar, Sayyidina Musa al-Kadhim mwanawe huyu anasema istakhdimu al-asla litaqwiyati al-aql, tumieni sana asali bizanjabil, kwa kuchanganya miksi yake ya tangawizi, kwa sababu ya kuzifanya akili zikomae. Usiziachie akili zikatawaliwa, tafuta njia kama hizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahusia watu kila mara kutumia asali, kupiga chuku, yani hijama, yani cupping, kitu hicho ambacho kinavuta damu mbaya inatoka na katika mwili wa mwanadamu. Subhanallah, wanasema sathi al-ardhi, hii dunia azyad min 80% ni maji, 80% katika dunia ni maji. Maji yametawala kila mahali. Sehemu nyingine salbiyat, ni vitu vikavu kivikavu. Na hivyo hivyo katika mwili wa mwanadamu, dunia percentage ya maji ni 80% na mwanadamu percentage ya maji katika mwili wake ni 80%. Sasa Mtume alikuwa akiwaambia watu katikati ya mwezi fanyeni hijama, katika siku ya 13 na 14 na 15, kwa sababu katikati ya mwezi ukichunguza sana ule mwezi, zile siku za kuwaka kabisa mwezi nuru, utakuta bahari inakuwa na mawimbi makali, maji yanaanza kuja juu. Na anasema na hivyo hivyo katika mwili wa mwanadamu damu huanza kufanya thaura kama vile mawimbi ya maji.
Na pengine ni hii ndio hikma ya Mtume kufunga saum katika siku hizi zinazoitwa ayyamul bid, athalithu ashara warabiu ashara walkhamisu ashara, sababu ya hayajanu damu. Damu inakuwa inachemka, na damu ikichemka mara nyingine kuna ubaya wake, ndio kuna kuja ile dhaghtu damu ambayo wanaita BP, inapasua mishipa ilikuwa katika bongo, na mshipa ukipasuka wa damu unapata saktatu dimaghia au shalal, unapata una paralyze au unapata stroke, kwa sababu damu inazunguka ina mpaka unapasukilia mbali mishipa ile. Sasa Mtume anasema toeni damu kwa hijama. Hizi zote ni tiba za asili ambazo Mtume kazichanganya na asali, ambazo leo hatuzifanyi abadan. Leo tunaishi, ukiambiwa mtu kaishi miaka 25, alhamdulillah, leo kaishi sana huyo. Na mimi na wewe sijui kama tutafika hata kesho kutwa, kwa sababu kila tunachokula leo kina maradhi, vyakula tunavyotumia, vitu ambavyo kwamba havi. Lakini wenzetu waliopita huko, Mwenyezi Mungu amewajalia kufuata hizi tiba za asili, aqaqir, na kila nyumba ya Muislamu ulikuwa ukiingia hukosi asali. Leo asali hazipo, asali hazipo, habasoda hazipo, aqaqir nyinginezo, mitishamba ambayo ni dawa ambazo za kutoka katika majani kama mushrooms na vitu vingine vyote vimezungumziwa katika tiba, lakini havipo. Kwa ajili hiyo basi, ikhwatal iman, Mtume anasema alaikum bishifaaini alquran wal asal, jitahidini sana kuzitumia tiba aina mbili ambazo Mungu amekuteremshieni, asali na Qur'an. Tuache upande huu wa tiba ya kwanza katika Suratu Nahli, twende katika tiba ya pili katika Suratu Bani Israil au Suratu Isra. Allah anasemaje? Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahma lilmu'minin. Ndugu zangu Waislamu, leo tumezungumzia tiba mbili au dawa mbili au ponyo mbili, asali na Qur'an. Asali tumeizungumza kabla muda mchache, tukaona inavyofanya kazi na Mtume alikuwa akipenda kwa sababu ni dawa na sahaba alikuwa akiitumia. Hata Sayyidina Auf ibn Malik alipokuwa anaumwa sana, akaulizwa ala nualijuk, hatukupi tiba? Akasema ituni bilma, leteni maji. Kaambia kwa nini? Ngambia li anna Allah yaqul nazzala minas samai ma'an mubaraka, ameteremsha kutoka mbinguni maji yalikuwa na baraka. Kaichukua maji akaeka, kisha thumma tuni bil asal, kisha leteni asali. Kaambia kwa nini? Kaambia li anna Allah yaqul fihi shifaa'un linnas, sababu Mungu anasema shifa kwa watu. Kisha akasema ituni bi shajaratin mubaraka, leteni mti uliokuwa umebarikiwa. Kaulizwa ni mti gani? Sema leteni zeti, zaituni. Kaletwa zaiti, akachanganya maji na asali na zeti, akanywa akapona. Na hii ilikuwa ni first aid wakati wowote ukipata madhara. Mtume saa salam alishtakiwa siku moja, bwana mmoja alikuja kumwambia Rasulullah, inna batna akhi bihi waja istatlaqa batnu akhi istitlaqan, ya Rasulullah, tumbo la ndugu yangu limetoa maanake anasema anaharisha sana ndugu yangu. Rasulullah akamwambia idhhab wasqihi asalan, nenda kampe dawa inaitwa asali. Akaenda akampa asali. Alipompa asali ikazidi kuharisha, akarudi kwa Mtume akamwambia ya Rabbi, ya Rasulullah, mazdada illa istitlaqan, amezidi kuharisha. Akamwambia isqihi asalan thani, mpe tena asali. Ya Rasulullah, amezidi, nimpe tena? Akamwambia kampe asali. Akampe tena, akampa, akarudi akamwambia Rasulullah, bado limezidi. Akamwambia mpe asali mara ya tatu. Mtume akasema sadaqa Allahu wa kadhaba batnu akhika asqihi asalan, mara ya tatu. Tumbo la ndugu yako limesema uongo, Mungu amesema ukweli, mpe asali. Akapewa asali, aliporudi akapoa. Ulama wanasema kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa asali inaanza kusafisha bakteria wale wote wanatoka. Mara ya pili sasa ikaika sawa, mara ya tatu ikafunga kila kitu. Hii ni dawa ya wahi. Ukidharau unadharau wahi. Aya ya Qur'an siyaq yake yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Najua sasa hivi utaitafuta asali kwa sababu maradhi kwetu ni makubwa, ndio maradhi yetu. Nimuuliza siku moja Sheikh Lahdad nani Abdussalam, dukani eti vitabu vingi vinavyonunuliwa kwa wingi ni vitabu gani?
Maanake kuna watu wamefanya research wanasema vitabu vinavyonunuliwa kwa wingi ni vitabu aina mbili, vitabu vya uradi na vitabu vya ndoa. Basi vitabu vingine vyote watu wanavipigia ukuta, wala havitaki kuvitizama, kwa sababu ndio maradhi yetu. Uradi, mtu akapata kuombe dua tu, Mungu nipe hiki, nipe kazi, nipe nini, nipe mali, nipe pesa, nipe nyumba, nipe kiwanja, nipe nini, basi apate uradi tu peke yake. Na mambo ya ndoa ajue nitalala vipi, nitaamka vipi nyumbani kwangu, haki zangu atani, basi vitabu vingine wala watu havishughuliki. Sasa ndani ya si maradhi ndio yetu kwa maradhi. Kwa hiyo asali itatafutwa sasa kwa wingi, kwa sababu ni shifa, ni dawa, tena ni dawa ya maradhi yote. Mtume anasema in wafaqa ad-dawa adda, ikiafikiana ile dawa na maradhi ukapona, basi Mwenyezi Mungu ameandika upone.